Okay, mtazamaji wa KM Media 5, karibu katika podcast ya sports. Hasa tunazungumzia back in the days ambazo ni story ambazo zilivumaga enzi hizo, hususan kwenye upande wa sports. Lakini huwa tuna mgeni maalum ambaye yeye anayejua nini kilichotokea enzi hizo. Lakini leo tutapata kumzungumzia nguli wa football ama mpira wa miguu. Tunamzungumzia hapa ni Computer ama Sunday Manara.
Hey, Sunday Manara. Ya, nzuri.
Vipi hali yangu? Uko poa?
Niko poa mi Finyusi Freddy Jumanga. Yeah.
Anko
Uncle Finyusi yeah, anafinya sana na anazitoa nje.
Vinyusti. Okay. Kwa upande wako umepata kuona ama kushuhudia mpira wa zamani ulikuwaje hasa kwenye uchezaji wa Sunday Manara? Wewe unaweza kumzungumzia vipi Sunday Manara?
Sunday Manara bwana. Sunday Manara nimeanza kumuona mwaka 1974. Wakati huo mimi niko darasa la 4. Tuliruhusiwa mapema sana kwenda Nyamagana kwenda kuangalia ile pambano walikuwa wanacheza na Simba. Lakini alionyesha mpira wa hali ya juu sana huyu mtoto. Alionyesha mpira wa hali ya juu mpaka kiasi kwamba akafunga goli. Baadaye tumeenda Sunday Manara alionyesha mpira wa hali ya juu hata timu ya taifa walivyoenda Sudani. Huyu Sande hata kama hii leo muulize Sudani ile walimtoa, refa alimtoa dakika za mwanzo mwanzo, dakika 15 sijui 15. Kajole Machela alilia. Tulifungwa na Wasudani lakini walitolewa, tulitolewa sisi Tanzania. Ilikuwa ndio hiyo nani makombe ya Afrika pale Sudan Khartoum. Lakini Sande ndo alionyesha, yani walikuwa wamemweka kweli kwenye magazeti, sokoni, wamemtangaza kweli yani kompyuta. Sunday Manara alicheza siku moja nakumbuka mwaka 75 na Young Africa. Na huyu Sande unajua ameanza kutoka nje siku nyingi, alikwenda Denmark, alivyokuja pale Mwanza Nyamagana alicheza na Baruya, hii ndio AFC Leopards.
Yeah.
Na wachezaji wale walikuwepo. Muulize hata yeye mwenyewe Sande, walikuwepo Jonathan Niva, Aggrey Lukoe,
Aggrey Mkoe. Hatari.
alijua walipiga magoli mawili na yeye Sande alipiga goli moja na lingine marehemu Gibson Sembuli nakumbuka Sande. Lakini Sande alikuwa anasubiriwa na ndege arudi kwao huko ugaibuni huko Denmark kabla hajaenda Austria. Sande muulize Sande anajua sana huo mpira huo. Na Sande huyu huyu Manara ndio alimsaidia hata Kasimwe kwenda kule nje.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Uncle Kinyuks kwamba Sunday Manara alimshika mkono Kasim?
Alimshika mkono Kasimu. Bila Sande Kasimu asingeenda nje. Na
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba katika uchezaji wa Kasim Manara na Sunday Manara nani ambaye alikuwa star yani?
star alikuwa Sande.
Kwa hiyo Kasimu hajavuka kwenye piki ya kumzidi sana.
Kwa sababu hawezi kwa Sande, kwa sababu Sande siku moja anatokea nani na Manga, hii ndo nakupa mziki. Wanacheza na Vita ya Zaire. Hapa amepangwa nani Juma Matokeo namba 8. Sande ndo anatoka nani na Manga, anakuja mdogo. Matokeo yuko kwenye listi, yuko kwa Pan Africa wanacheza na nani na Vita ya Zaire hii. Sande alivyofika tu Matokeo akamwambia bwana vua jezi. Akaingia Sande. Sande huyu muulize Sande. Atakwambia akaingia, walipiga pasi yeye na nani Kasimu, yeye na mdogo wake. Walipigwa vita 2-1 ya kina Rufombo, Mayanga, sijui nani.
Yeah.
Hiyo vita ya Zaire. Hiyo ndio nakupa mimi Sunday Manara huyo kompyuta.
Hatari. Yeah. Hiyo ni kompyuta hiyo.
Huyo alikuwa anasimama yani utalia. Sasa na huyo kaka yake Kitwana alikuwa na yeye balaa.
Kitwana.
Akifunga goli Sande lazima apige magoti, Kitwana anampa kichwani, anamgusa kichwani.
Eh bana.
Waulize wale.
Wewe unahisi combination hiyo ambayo ya makaka katika mechi hasa katika timu za
Ushirikiano, walikuwa na ushirikiano na kujituma mazoezini. Kwa mfano Sande alikuwa ni kweli ilikuwa tishio kweli kweli.
Moja kati ya vitu ambavyo nimeshawahi kumsikia Sunday Manara akivizungumza hususan kwenye upande wa kujiweka fiti, alikuwa ni moja ya mchezaji ambayo hasa kocha akiwa na mazoezi yake, yeye huwa anawahi mapema sana kwenye kiwanja na huwa anatembea, anakimbia umbali mrefu kutoka kiwanja cha mazoezi mpaka kufika eneo ambalo la mazoezi, na anakuwa yeye ni wa kwanza katika eneo la mazoezi kabla kocha hajafika na wachezaji wengine kufika. Wewe unaizungumziaje?
Kabisa. Ni kweli. Kwa sababu mimi Sunday Manara nimkuta alikuja Arusha pale, nilikuwa nani Arusha Hotel. Akanambia mimi Zamani ukinipa distance ya kukimbia na mtu against one, pamoja na uzito wangu, lakini tamwacha na msukasuka hivyo, na lakini anaenda naye uwai mpira nageuka nao. Huyu Sunday aliniambia kabisa, mimi niko ndo nilikuwa mjanja, alikuwa mjanja sana. Sunday rafiki yake mzuri, hamna Uyanga na Simba. Kingi Kibadeni ndio walikuwa mastaa.
Kibadeni. Kwa nini umesema hamna Uyanga au Simba?
Hamna Sunday na Kingi. Walikuwa marafiki sana na Kingi. Sunday Kibadeni, kina nani huyu nani, kuna Abasi na Kibadeni na Abasi Dilunga alikuwa tunamuita Sungula, na ana mbio, alafu na Maulidi Dilunga, lakini si ndugu wale sijui.
Yeah.
Hao wote, lakini Sunday ndio alikuwa anajua, kina Maulidi ndio alikuwa mfundisha Sunday. Maulidi Dilunga na yeye alikuwa mchezaji, lakini alicheza hata timu ya Afrika yule.
Wewe unafikiri kipaji kama vile unachozungumzia, tumetoka kumuona Sunday Manara, lakini baadaye tumekuja kumuona Kitwana Manara na pia kaka yao mdogo wao Kasim Manara.
Kasimwe
Uchezaji wao unafikiria ni kujituma, kupenda mpira katika kizazi chao, au ni mpira ambao upo ndani ya damu toka enzi hizo?
ni mpira huko kwenye damu, lakini na kujituma. Kwa mfano huyo Kitwana ndio amemsababishia Sunday naye acheze. Kitwana alikuwa kwanza kipa. Tayari ameanzia Goseji. Na hapo akaja na Batisa, na Batisa mjanja mjanja sana huyu kwenye kona, wewe ulitalia anapiga vichwa. Huyu mpaka walimuita Popati huyo.
Popati.
Anaifuata nyuma alafu inachulia kwenye wavu, alafu yani
Kwa hiyo kuniambia kwamba kila mmoja Kasimu unaweza kumzungumzia kitu gani alikuwa ni mtaalamu, lakini Sunday Manara kitu gani alikuwa yani hakukosi, lakini Kitwana
sasa Sunday bwana anaweza kuvuruga watu tano kwa muda mfupi tu. Sunday na watu tano kompyuta, ndio maana tulimta kompyuta. Sasa na Kasimu akafuata hivyo. Kasimu ile zigzaga ile, Kasimu alikuwa na zigzaga fulani hivi kama ya John Makelele sio wa Pamba yule, lakini Kasimu alikuwa na zigzaga yake, lakini mjanja mjanja.
lakini hajafika kwenye piki ile.
Sasa Sunday yeye anaweza kuchukua na kuburuza na kupeleka mbele na kurudisha nyuma, anakwenda kushoto. Yani alikuwa mbaya sana kwa feinting. Alafu anatoa pasi ambayo yani alikuwa anajua sana yule jamaa.
Alikuwa anajua.
Anajua kweli.
Tukisema katika
Sasa kitu kuna mpira mmoja ulichezwa Mwanza miaka 79 80 hivi, walicheza na Pamba ya Shinyanga. Sunday kavuruga wachezaji wote, kapiga shuti. Alikuwa kipa anaitwa huyu tulikuwa tunamuita Analia, anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Maftaha.
Mafuta
Sasa ile ngoma inazunguka iko kwenye mapaja yake. Sijui Kitwana akainama saa ngapi, katupa mchanga. Kipa anataka kurudi, mchanga tayari usoni. Kitwana kaenda kaliburuza waya 2-1 hiyo.
2-1 hiyo.
Afu hapa pani tena waambie hiyo mechi, muulize hata Kitwana hiyo mechi. Mwambie vipi Kitwana, ile ulitumia nini? Uliinama saa ngapi? Na Pamba ya Shinyanga alikuwa kipa Maftaha.
Hatari.
Huko kina Sururu Mlisho, kina nani, kina nani huyu Mliseki Hashimu. Lakini Kitwana alifanya huu, yani Sunday alivuruga wote, alafu katoa, yani kapiga shuti. Sasa kipa kautema, sijui alikuwa Mhajimuki yule. Kautema, yani Kitwana aliuwahi tu akapiga waya. Wacha wampigimbilie, alafu Kitwana alikuwa mjanja sana.
Katika wachezaji ambao wa sasa hivi ambao wapo kwenye trending kulingana na uchezaji wao na uwezo wao, tunaweza tukamfananisha na nani kwenye upande wa uchezaji, hasa kwa upande wa Sunday Manara pamoja na Kasim Manara?
Kwa sasa hivi kwa kweli hapa nashindwa.
Au hawajafika?
Kwa Sunday bado. Kwa Sunday bado.
Kwa Sunday Manara hakuna mchezaji ambaye amefika sasa hivi.
Bado. Kwa Sunday.
Kwa hakuna mchezaji ambaye anaweza kafika kwa sasa hivi kwenye piki ambayo
Siku hizi sema siku hizi tu speed, lakini Sunday ilikuwa balaa.
sasa hivi speed.
Sunday awe. Yani sasa hivi ni speed, mpira wa sasa hivi speed, sio kama wa zamani. Sunday alikuwa balaa, yani uwanja mzima watu wanakuja kumwangalia yeye au Kibadeni. Yani zamani kuna wachezaji Sunday Kibadeni. Ndio wamekuja kina Lunyamila, wamekuja kina Nteze, wamekuja kina nani Hussein Masha au ndio katikati, lakini bado kwa Sunday au labda na huyu nani, lakini hawezi kwa Sunday huyu nani huyu Samatta hawezi kwa Sunday.
Tukizungumzia mafanikio ya Samatta bado hajafika kwenye level za Sunday.
Kwa sababu Sande alikuwa anacheza mechi anaondoka. Ndege inamsubiri kule. Akwa mtundu yule. Hata hii leo umuulize Sande, nayo nakueleza. Sande vipi? Watu walikuwa nakusubiri airport. Anasubiriwa arudi kwenye kazi yake nje. Watu wanasahau. Unajua watu tunasahau sana vitu vingi.
Katika uangaliaji hasa katika upande hapo wa mafanikio, kwamba unaweza ukasema kwamba mchezaji alikuwa na mwitikio mkubwa kulingana na uwezo wake katika uangalia mashabiki kumpenda na vitu kama hivyo, lakini hata mafanikio yake yalikuwaje kwa kipindi hicho?
Zamani unajua malipo sio yani kivile kama hii sasa. Zamani watu walikuwa wanalipa kitu kidogo sana, unaweza ukapelekwa kwenye baa unakula kuku, unapewa bia, hela kidogo. Ingekuwa kama sasa hivi Sande, nafikiri angekuwa yani bilionea. Yani angekuwa amezidi hata kina Samatta hawa. Kwa sababu alikuwa anacheza na kule walikuwa na mzuru. Mimi nafikiri hata hayo walikuwa sijui haipo, sijui alienda wapi. Baada ya kutoka alienda Austria, akaenda sijui haipo, lakini hawakumlipa vizuri sijui.
Yeah.
Sijui sasa hivi Sande angekuwa yani mtu yuko hai, lakini ndio akina Haji wanajaribu kumbeba na yeye Haji, si unajua nani msemaji mzuri tu.
Yeah.
Yeah, right. Ni mzuri kweli kweli. Ndio maana anajaribu ku nani, lakini mkoa Haji huyu wa mkoa Manara mzuri.
Kwa hiyo unahisi kwamba ni moja ya ukoo ambao upo kwenye sports.
Uko talented sana. Sijui Haji naye ana mtoto labda anajua kucheza, atusaidie basi wakina Manara. Unajua Manara unajua mpira, sikio Haji naye do.
Yeah.
Huyu Sande Kasimu naye, Kasimu huko sijui yuko wapi sasa, yuko Denmark sijui wapi, Ujerumani sijui wapi, sijui hatujui sasa.
Yeah.
Mwambie
Lakini kitu gani ambacho wewe unakimisi hasa wakiwa uwanjani, familia hiyo ama brothers?
mimi na misi sana kwa sababu alikuwa na ushirikiano sana. Akifanya vurugu Kasimu lazima Kitwana aende.
Tuzungumzie ngo za vurugu.
Kwa sababu wale wao nani vurugu, kuna vurugu zingine zilikuwa zinatokea. Kwa mfano walicheza na Tumbaku ya Morogoro. Ili Tumbaku ya Morogoro walikuwa wanacheza na Nyota ya Morogoro, walikuwa bado sio pani, Nyota ya Morogoro. Vurugu ilifanyika, alianzisha nani? Juma Pondamali Mensa. Rafiki sana na Kasimu. Sasa wote wawili wale wahuni wajanja sana. Sasa wanatafuta nini, Kitwana akaenda kuwatuliza, lakini Mensa alitoroka akapanda kabisa treni. Muuliza alienda sijui Shinyanga sijui Tabora. Juma Mensa Pondamali.
Pondamali.
Hiyo naikumbuka sana hiyo.
Tupe bashasha bwana, back in the days.
Unataka mtani huyu wewe balaa. Lakini Sande hakuwepo, alikuwa Kasimu hiyo mechi. Lakini walitulizwa vizuri tu na Kitwana. Kitwana alikuwa anajua kutuliza, lakini na Kitwana naye alikuwa mjanja sana. Anaweza kukutia hata nani kisoda unaitoa usoni. Alafu ndo anapiga kichwa waya.
Hatari.
Huyo Kitwana alifanya kitu kimoja mpaka hii leo nakikumbuka.
Yeah.
Alimfanyia James Ng'ong'a. Wanacheza Nyota Morogoro. Watu wao Pan Africa bado ilikuwa Nyota ya Morogoro. Kaenda kumchezea rafu ilikuwa Juma Shabani sijui James Ng'ong'a. Kitwana akamfanyia vitu vituko sana mpaka James Ng'ong'a alikuwa anatoa damu. Baadaye Kitwana akamchezea akajifanya kama anamfuata refa, anapigwa huko, akaonyeshwa red card Ng'ong'a. Kitwana akabaki.
Hatari.
Yaani Kitwana ukimweleza hiyo James Ng'ong'a alivyomfanya anajua yeye. Hivi ndio nakwambia mwanangu, Kitwana ukimwambia bwana vipi kuhusu yule Mjaluo James Ng'ong'a alikuwa nani mwadui? Kabla hajaenda Pamba huyu Ng'ong'a alikuwa mwadui.
Yeah. Lakini Sunday sio mtu wa vurugu vurugu wala
Sande alikuwa hana vurugu. Yeye anakupiga chenga anacheka. Anaondoka. Inapigwa. Tena Sande alikuwa anampiga hata chogo nani huyu nani alikuwa hapa Chogo Chemba. Anapigwa makanzu anarudishwa, alikuwa nani huyu Kajole Machela anapigwa kanzu anarudishwa. Yaani alikuwa computer bwana.
ni computer kweli.
Anazunguka nayo. Kuna mtu mmoja alikuwa anamuiga Sande.
Nani huyo?
Muulize Kibadeni anaitwa Kesimanangu.
Kiss mwanangu. Alikuwa anataka kufuta.
Anajaribu finye finye hivi anafuta.
Kama Finyusti eh.
Kama
Asante mwanangu.
Babu kubwa sana, babu kubwa.
Asante.
Bana, wanasema kwamba old is gold. Nipo na Anko Finyusti anatupa madini ya zamani yalivyokuwa, lakini nikwambie kwamba ili uweze kuangalia hii kitu unaweza kuingia katika platform zetu ya Instagram ukaandika km_media5, lakini vile vile unaweza kuingia TikTok ukaandika km.media5, lakini usikose sasa kuangalia full interview ukaingia YouTube ukaandika KM Media 5. Nipo na Anko Finyusti. We'll get right back. This is Mlindo Shorts. Keep watching KM Media 5.